Mimi naitwa Mbonea Herman, ni mwandishi wa habari wa Star TV katika mkoa wa Tanga, lakini pia ni katibu wa klabu ya waandishi wa habari katika mkoa wa Tanga. Leo tunasherehekea uhuru wa vyombo vya habari duniani. Siku hii inatueleza tulikuwa wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Ukiangalia hapa tulipofikia, siku hii ni siku ambayo tunatakiwa tuangalie ni changamoto gani ambazo waandishi wa habari wanakabiliana nazo. Nataka kuzungumzia swala la hali duni ya waandishi wa habari. Nataka kuzungumzia swala la mishahara, vipato kwa waandishi wa habari. Vyombo vingi vya habari havitoi kipaumbele kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wengi wanafanya kazi, hawafanyi kazi kwenye mikataba, wanalipwa mshahara kidogo. Kwa hiyo siku hii ya vyombo vya habari ni siku ambayo nafikiri wote kwa pamoja tuungane kupaza sauti kuona kwamba ni wapi ambapo waandishi wa habari tuna shida na nini kifanyike, serikali tusaidie kwa kiwango gani.
Mimi naitwa Neema Adriani, ni mwandishi wa habari wa Online TVs kutoka mkoa wa Tanga. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Nawaomba wanahabari wenzangu katika siku hii ya leo tuitumie kujitafakari tulipotoka na tunapokwenda. Sisi wanahabari tuna mchango mkubwa sana katika kuielimisha jamii kupitia kalamu zetu, kupitia midomo yetu tunaweza tukapotosha ama tukaelimisha.
Naitwa Burhani Yakubu, mwandishi wa kampuni ya Mwananchi Communication mkoa wa Tanga na pia ni makamu mwenyekiti wa Tanga Press Club. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani nimeipokea vizuri kwa sababu waandishi wa habari wana mchango mkubwa katika sekta zote za maendeleo, masuala ya kijamii, mambo ya elimu duniani. Kwa hivyo siku ya uhuru wa vyombo vya habari naichukulia kama ni siku ambayo waandishi wa habari wanatakiwa kutafakari mapungufu na mafanikio ambayo wameyapata kupitia kazi zao.
Naitwa Pamela Chaula, ni mwandishi wa habari wa Tanga Television. Siku ya uhuru wa vyombo vya habari kwa kweli ni siku ambayo ni siku yetu sisi kama waandishi wa habari, siku ambayo tunaifurahia, lakini siku ambayo tunaipenda na ni siku ambayo sisi wenyewe, sisi kama waandishi wa habari tunajitathmini sisi wenyewe kwamba kwanza kwa kazi zetu ambazo tunazifanya, lakini pia kwa kalamu. Mwaka mzima umeshika kalamu, kalamu yako umeitumiaje kuelimisha, umeitumia kuibua changamoto mbalimbali, au kalamu yako umeitumiaje?